Kumekuwa na kadesturi kabaya sana ka watu wanaohusika na masuala ya fedha kufanya makusudi kuchelewesha malipo ya fedha kwenye miradi kwa ajili ya maslahi binafsi. Mtu yoyote yule fedha zikimfikia, kuindozi zile fedha kwenda kwenye mradi ni kama vile ni anasa, ni kama vile ni zawadi, ni kama vile ni sandakalawe kwamba bwana tunakupa zawadi sasa unasemaje? Hiyo sio sawa. Serikali na Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake wametenga fedha, zipo kwenye bajeti. Mtu anayetakiwa tu kufanya mpango kwamba sasa hizi ziende kwenye soko sehemu fulani, shilingi kadhaa, anafanya anavyotaka yeye na ana vipaumbele naye ana vipaumbele vyake. Sasa soko kama hili la Tandale, wananchi wote wametolewa, wamepangwa pembezoni mwa barabara. Ile barabara inatakiwa kujengwa, haijengwi. Sababu ya msingi, wale unawapeleka wapi? Eneo walilokuwa wakitumia limeingizwa miundombinu inajengwa, lakini haikamiliki. Watu wanacheleweshewa huduma. Mtu anayetakiwa kuidhinisha tu fedha, wala sio mamlaka, serikali imeshatenga, ipo kwenye bajeti, inatakiwa kutoka. Mtu anayetakiwa kuidhinisha anaidhinisha anavyotaka, mpaka tunaenda kumpigia magoti, jamani, huku jamani, tunaomba hela. Hili jambo ni lazima kwenye serikali hii inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi likome. Hatuwezi kuwapa kwanza kazi watu alafu tunawalipa tunavyotaka sisi. Matokeo yake tunaingia gharama. Angalia hapa, tayari yule mshauri ameshaongeza hapa kwamba anatakiwa kulipa sijui milioni ngapi, milioni ngapi jumla? 681 kwa ajili ya ongezeko nje ya kazi kwa sababu ya kuchelewesha mradi. Hilo kwanza ni hasara kwa serikali yetu. Hiyo 600 sio kituo cha afya. Kwa nini tunaruhusu kwa uzembe hizo fedha kutengenezewa mazingira ya kuja kwenye mradi ambao ungekamilika kwa wakati, hiyo fedha ingeenda kwenye matumizi mengine? Hiyo sio kuitendea haki serikali, sio kutendea haki utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Hatuwezi kuendelea namna hiyo. Lakini la pili, na mkandarasi, wewe kwa mazingira yako umelipwa kiasi fulani, kwa nini usiweke bidii kwenye mradi ili angalau kuleta matokeo? Maanake ndio uzalendo kwa pande zote mbili. Wote ni lazima tuwajibike.